Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kufika hapa leo katika kijiji cha Chundwa kwa muhadhara. Ziara yetu imeanza siku ya Alhamisi ya dawa tukiwa na ndugu yetu Sheikh Muhammad Nassor Bachu, mnayemwona hapa, mtoto wa almarhum Nassor Bachu. Tulikuwa hapo Siu siku tatu alhamdulillah, na wengine wenu mlikuwa hapo Mbajumwali, na inshallah tutalalia Rasini na tutakuwa na muhadhara kule baada alfajri, na kesho tutakhtimisha dawa programu ya visiwani kwa Kizingitini baada almaghrib. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni furaha kubwa kwa kijiji cha Chundwa kwa kupata mgeni kama huu ambaye ametoka mbali sana, ametoka Zanzibar akasafiri Dar es Salaam, Mombasa, na sisi tukampokea kumleta hapa. Mimi niliye mbele yenu si mgeni sana hapa, japokuwa nimepeza sana. Naitwa Abu Ahmad, ni khatibu wa Mlango wa Papa, wengi wananijua. Jina langu ni Abdullah Muhammad Adi, lakini maarufu ni Abu Ahmad, na familia yangu pia wengine wako hapa na watu wetu pia hapa. Kwa hivyo alhamdulillah, inshallah tuwe makini kusikiliza muhadhara, na mtu kama ana swali lake pia kwa upande wa wanawake waandike maswali walete mbele, Sheikh atajibu inshallah. Na maudhui ambao tumependelea tuzungumzie hapa ni silatul arham au silatul rahimi, namna gani jamii, ndugu, baba, mtoto, ami kuwa wameshikana vizuri, na bila shaka jamii ikiwa itakuwa kitu kimoja, mafanikio na maendeleo yatapatikana. Kwa hivyo inshallah sitaki kuchukua wakati mrefu, nampisha ndugu yetu al-akh Muhammad Nassor Bachu aanze muhadhara wake. Shukran jazilan. Tafadhal Sheikh.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة واتباع منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم نلقاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa maeneo haya ya Chundwa, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tuliyotangulia kuisoma, kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika mambo haya, na mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyawekea msisitizo mzito, wala hakuna maskhara katika mambo haya ambayo ameyataja katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hayo ni jambo la watu kuunga koo zao, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa na udugu wa aina fulani, basi wasithubutu kuvunja udugu huo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu nyote, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja ya Adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi moja hiyo mke wake ambaye ni Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathira, na akaeneza kupitia wawili hawa Adam na Hawa wanaume wengi, wanisaa, na wanawake wengi. Yani wengi katika wanaume mtakaowaona katika ulimwengu na wanawake mtakaowaona katika ulimwengu, chimbuko lao wote hao wanatokana na wawili hawa, Adam na Hawa. Wote ni ndugu kwa sampuli yoyote ile watakayojikuta nayo. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bih, na muogopeni Allah ambaye nyinyi mwaombana haja zenu kupitia jina lake. Ili muaminiane nyinyi, basi mpaka mtaje jina la Mungu. Mtu anaona ili kutilia mkazo katika biashara yake, ili kutilia mkazo katika jambo lake fulani, mpaka ale kiapo amwambie mtu wallahi 1 2 3, wallahi kadha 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 kadha. Basi huyu Mungu ambaye imekuwa ndiyo kilele cha kuaminiana kwenu, muogopeni Mungu huyo. Na kama mtakavyostahiki au mnavyostahiki kumwogopa Mungu huyo, basi muogope jambo la kuvunja ukoo. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bih wal arhama, na jambo la kuvunja udugu, jambo la kuvunja koo. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni muangalizi wa kila jambo. Raqibun ni sawa na mchungaji ambaye anachunga wanyama ambao anawachunga wasije wakaingia katika shamba la watu, wakala mazao ya watu, wakasababisha uhasama mkubwa baina yake yeye mfugaji na baina ya yule mkulima. Kwa hivyo atakuwa makini kila wakati kuwachunga wanyama wale wanakwenda wapi. Allah jalla jalaluhu anatuangalia na kutufuatilia katika mazungumzo yetu, katika kutizama kwetu, katika kusikiliza kwetu, katika kile tasarufati zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamah. Ma yakunu min najwa, haupatikani mnong'ono wowote. Thalathatin, mnong'ono wa watu watatu waliokaa wananong'ona, wanapanga jambo, iwe jambo hilo ni jema au iwe jambo hilo ni baya, iwe jambo hilo la kuhimizana katika kutoa sadaka, iwe katika jambo la kuhimizana katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya, au iwe ni jambo la kumwaga damu. Watu wamekaa pahala wanapanga mpango, twende pahala fulani tukampige mtu, tukamuue, tukamkate mkono, tukamfanye kadha wa kadha. Basi wafahamu wale ambao wamekaa pahala na wakawa wanaona hakuna yoyote anayewaona katika mipango hiyo wanayoipanga, basi wajue ya kwamba ma yakunu min najwa, hauwezi kupatikana mnong'ono wowote. Kwa mfano mnong'ono wa thalathatin, watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Allah jalla jalaluhu ndo wanne wao, anawashuhudia, anawasikia. Annajwa ni mnong'ono wa maneno ambayo anta tunaji bihi sahibaka, wewe wanong'ona na mwenzio. Yani annajwa huwa alkalamu alkhafiyu alladhi tunaji bihi sahibaka, ni maneno madogo madogo ambayo wewe wanong'ona kwayo kumwambia mwenzio, mnapanga pale, mnajadili. Wala khamsatin, wala watu watano kama watakaa wanalipanga jambo, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wasita wao. Yani kwa idadi yoyote watakayokuwa nayo, la adna min dhalik, sio chini ya hapo, yani chini ya tatu kama watakaa watu wawili, wala akthara, wala zaidi ya sita, yani kama watakuwa saba na kuendelea, illa huwa maahum, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nao kwa ilmu yake. Wa inna Allah subhanahu wa ta'ala qad ahata bikulli shay'in ilma, Allah jalla jalaluhu amekizunguka kila kitu kwa ilmu yake. Illa huwa ma'ahum, isipokuwa Allah jalla jalaluhu yuko pamoja nao, aina ma kanu, popote pale watakapokuwa. Allah amekidhibiti kila kitu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu anasema tumekidhibiti kwa maandiko, hakipotei kitu. Ahsahu Allahu Wanasuhu. Allah ameyadhibiti yote, lakini viumbe washasahau mambo waliyofanya mwaka jana, viumbe washasahau waliyofanya miaka miwili iliyopita. Iko siku yauma tubla sarair, siku zitakapotobolewa siri, watu wakaonyeshwa ya kupwa na ya kujaa, toka mtu anabaleghe mpaka inafika siku anaondoka duniani. Kama aliondoka duniani na akili zake timamu, na kama aliondoka duniani ni mgonjwa wa akili, basi toka siku aliobaleghe mpaka hiyo siku zilomtoka akili, Allah tabaraka wa taala atamuonyesha. Hiyo ndiyo maana ya kusemwa inna Allaha kana alaikum raqiban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni muangalizi, anachunga each and everything, dogo na kubwa, halimponyoki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika haya ambayo Allah yuko makini nayo ni huu ukoo, ni huu udugu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka hapa katika ulimwengu. Na hakuna sampuli ya udugu bora, hakuna sampuli ya udugu mzito zaidi, hakuna sampuli ya udugu wenye thamani isipokuwa udugu wa imani. Sote sisi hapa kiasili ni ndugu. Ukoo uende utakapokwenda, mwisho utaishia kwa Adam na Hawa. Hiyo ni asili, lakini Allah ametugawa kwa makabila na matabaka mbalimbali katika ulimwengu huu, lakini still bado yako mambo ambayo ameyaweka ya kuturudisha kumbukumbu zetu nyuma, tukumbuke asili yetu, sisi ni ndugu. Yamewekwa mambo hayo, na jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameliweka ni ule ukhuwa imania, ukhuwa islamia, udugu wa Kiislamu, udugu wa kiimani. Allah tabaraka wa taala amejalia waumini kuwa ni ndugu wenye kupendana tokea siku aliyowatawalisha katika ardhi hii, tokea siku aliyowaumba mpaka siku ya mwisho kitakaposimama kiyama. Sisi ni ndugu, na udugu huo atakayeuvunja atapambana na Allah tabaraka wa taala katika hali ya kuwa wa huwa alaihi ghadban, Allah tabaraka wa taala amemkasirikia. Dalili yenye kuonyesha kwamba sisi ni ndugu ambao tuna mapenzi. Anasema Allah tabaraka wa taala kuhusiana na waumini, sifa yao, alladhina yaquluna rabbana rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale wanaokuja baada ya wale walioanza mwanzo kututangulia sisi katika iman, wale ambao waliwapokea mitume mwanzo kabla yetu, wale ambao waliupokea Uislamu mwanzo kabla yetu, basi wale washapita, washaondoka, lakini sasa tumekuja sisi baadaye, na baada ya sisi watakuja wengine, bimaana sisi tumewatangulia wale watakaokuja baadaye. Sasa desturi ya waumini, kwa sababu wao ni ndugu, haijalishi udugu huu umepita kwenye zama gani, haujalishi. As long as mtu amekanyaga katika ardhi akiwa yeye ni mu'min, basi huyo Allah tabaraka wa taala amemjalia kuwapenda wale waliotangulia. Angalia, asema waliokuja baadaye wana tabia ya kusema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, sio peke yetu, wali ikhwanina, na wale ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia katika iman, katika mwaka wowote, kwenye zama zozote, wakati wa nabii yoyote, madhali wametutangulia. Manabii wote wamekuja duniani na neno moja tu, manabii wote wamekuja duniani na neno moja tu, neno ambalo ani'budu llaha wajtanibu taghut, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala na mujiepushe na vyote visivyoabudiwa na Allah. Mu'min anayemwamini mtume katika zama zozote, huyo ni mu'min wa ndugu yake katika zama zifuatazo huko mbele. Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu waliotutangulia katika imani ya kukuamini wewe ya Rabbi.
Kisha akasema wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, ya Rabbi, usijalie katika mioyo yetu sisi kuwa na mafundo, kuwa na chuki, kuwa na ugomvi, kuwa na bughdha, filladhina amanu, kwa ndugu zetu walioamini kama sisi. Rabbana innaka raufur rahim. Ikipatikana kwa Muislamu anayejisifu na kujitapa kwamba yeye ni Muislamu, halafu ndani ya moyo wake kuna mifundo, ana moyo mgumu dhidi ya Waislamu wenziwe, huyu ametoka katika dira na afahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona, na Allah amehimiza na ameamrisha kuchungwa udugu baina yake na ndugu zake waumini, kama tutakavyotaja huko mbele tunakokwenda, na atamuadhibu yoyote atakayelivunja hili. Ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ukoo ule ukoo wa kuzaliwa kwa nasaba, kwa damu, na ukoo bora zaidi ni huu ukoo ambao asili yake hasa ni iman. Huna yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, wala taj'al fi qulubina ghilla, wala usijalie katika mioyo yetu kuwa na mifundo na mioyo. Ni wangapi katika Waislamu katika miji yetu leo wanalala na kuamka na mifundo ya ndani ya mioyo yao dhidi ya Waislamu wenzao? Analala na dhamira, kesho nikiamka fulani atanitambua. Ni wangapi katika watu ambao wanalala usiku wameweka kikao, kesho tunakwenda kumtia mtu mapanga, kesho tunakwenda kumtia mtu adabu. Ni wangapi katika Waislamu la hivyo? Mmoja katika masahaba, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake, akawaambia ghafla, hivi sasa ataingia mtu wa peponi katika mlango huu. Masahaba wote vichwa vyao vikageuka huko. Naam, akaingia mtu ambaye watu hawakudhania kama eti huyo ndo atakuwa amebashiriwa pepo. Yaani yuko ashaingia peponi hali ya kuwa bado yuko duniani, ndo kwanza anatembea, anatamatta kwa neema mbalimbali alizomneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko duniani lakini tayari ni mtu wa peponi. Ni mtu alikuwa anaonekana ni mtu duni tu mbele ya macho ya wengi katika watu wa zama hizo. Akaingia. Siku ya pili iliyofuatia Mtume sallam amekaa na maswahaba wake, akawaambia tena vile vile, katika mlango huu ataingia mtu katika watu wa peponi, na akawasifia sifa yake, ndevu zake zitakuwa za churuzika churuzika maji kidogo, na amekamata viatu vyake amevibana kwenye kwapa hapa hivi. Na naam, akaingia mtu yule yule katika muonekano ule ule wa jana. Siku ya tatu akasema tena Mtume sallam, akaingia mtu yule yule katika muonekano ule ule. Mmoja katika masahaba akasema, hapana, sio bure, huyu mtu sisi tumuona ni katika watu wa kawaida tu, mbona imekuwa Mtume swalla sallam anambashiria pepo siku tatu? Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa at-tawkid, na tawkid nayo imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili, tawkidun lafdhiyun wa tawkidun ma'nawiyun. Kuna taukidi kutilia mkazo, taukidun ma'nawi, wa hadha yati bi alfadhin ma'luma, na taukidun lafdhiyun ni ile takraru alkalima, kujirudia rudia kitu au kujirudia neno. Sasa likisemwa leo na kesho na kesho kutwa, hiyo ni kutilia mkazo, huyu ni wa peponi, Allah tabaraka wa taala amemchagua, na watu wakamwona ni mtu duni tu. Mmoja katika masahaba akamfuata yule bwana akamwambia, naomba unipatie hifadhi nyumbani kwako, huko kwangu mimi au nyumbani kwetu kidogo hakuko vizuri, nipe hifadhi. Yule bwana akamkubalia, yalla. Kwa hivyo wakalala katika usiku wa kwanza, lakini yule sahaba amekuja kuchunguza huyu anafanya nini kikubwa cha kumpelekea kubashiriwa pepo siku tatu, siku tatu kwa kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Basi alipolala usiku wa kwanza, ulipofika usiku, desturi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfiruna. Usiku bwana walikuwa wanalala kidogo tu. Ali bin Abi Talib anasema, nimewadiriki watu sijaona mfano wao hivi sasa katika zama hizi. Adraktu aqwaman lam ara mithlahum qattu, nimewadiriki watu sijaona mfano wao katika zama hizo, katika zama zake. Anasema Adraktu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, nimewadiriki maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, sifa yao ambao walikuwa wao hawalali katika usiku, walikuwa ni wenye kubadilisha kutumia miguu yao wakati mwingine, na wakati mwingine ni kutumia vipaji vyao vya uso. Yani wanasimama kisimamo kirefu kwa miguu yao, na wakichoka kusimama kisimamo kirefu husujudu sijida refu. Mpaka anasema katika vipaji vyao, vipaji vilivyokunjana kwa athari ya kusujudu sana ni kama mfano wa goti la mbuzi au goti la ngamia unavyoliona vile lilivyokunjana hapa kwenye vichwa vyao. Anasema Ali bin Abi Talib, utawakuta asubuhi ikifika, idha asbahu yatamadawna kama tamidu ash-shajar yawma ar-rih al-asif, utawakuta wanayumba yumba hivi kwa kusinzia asubuhi, kama ambavyo unayumba yumba mti labda mnazi siku ya upepo mkali, unapigwa na upepo na kwenda huko, kwa sababu usiku kucha walikuwa wamekwesha, wanakesha wakibadilisha baina ya miguu na vipaji vyao vya uso kusujudu. Bas ulipofika usiku, yule sahaba wakainuka usiku kuswali. Yule ambaye kabashiriwa pepo alikuwa anaswali rakaa mbili kisha analala. Yule aliyekuja kuchunguza mwenziwe anafanya ibada gani, kawaida yake ni kuswali rakaa nyingi, kisimamo kirefu. Akashangaa, huyu kabashiriwa pepo vipi? Mbona mimi naswali sana kuliko yeye? Ndio hivi kabashiriwa pepo huyu? La, masahaba wanafahamu mtu mwenye kutumia usiku kisawasawa, huyo ndio ametukuka. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, utukufu wa mu'min ili ambiwe huyu sharifu. Hichi ni kinywa cha Jibril anamwambia Muhammad alayhi salatu wassalam, amwambia wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayli, utukufu wa mu'min ni kusimama kwake usiku. Huyo ndo sharifu wa kweli kweli, sio sharifu wa kujigambagamba tu. Kwa hivyo wakifahamu hivyo. Sasa huyu usiku anautumia mdogo maskini. Yule bwana akasema labda huyu leo itakuwa amechoka tu, haiwezekani bashiriwe pepo alafu raka mbili tu, itakuwa kachoka. Kesho usiku tena wa pili vile vile, aliyekuja kuchunguza desturi yake ni kuswali sana kuliko huyo aliyekuja kuchunguzwa aliyobashiriwa pepo. Usiku wa tatu ni vile vile. Siku ya tatu mgeni yule akamwambia mwenyeji, bwana, asante sana kwa ikramu yako ambayo umenikirimu hapa, lakini wacha nikwambie ukweli, mimi nimekuja hapa bwana, sikuwa na matatizo nyumbani kwangu wala nini, nimekuja hapa kutaka kukuchunguza, kwani unalipi ambalo umetuzidi sisi wenzio? Wewe umebashiriwa pepo na Mtume sallam siku tatu. Yule bwana mwenyewe alikuwa hajui. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ni wewe ndo nimekuja kuchunguza. Kinaona ndugu yangu, kawaida tu. La, sasa hebu nipe siri ya mafanikio, una lipi labda ambalo mimi sikuliona kwako? Huyu bwana akamwambia, ndugu yangu, hivyo ulivyoniona mimi ndio hivyo hivyo, sina ibada, si mcha Mungu sana, hivyo hivyo unavyoniona mimi. Sio kwamba eti nimekuona wewe umekuja kwangu ndo nikajifanya kuswali virakaa viwili viwili ili ukiondoka niwe ninaswali rakaa nyingi. La hasha wakalla, ni hivyo hivyo ndivyo nilivyo, lakini labda ninadhani kuna jambo mimi ninalo, hilo ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amenibashiria pepo. Pepo ghayatu kulli mu'minin, ghayatu kulli mu'minin, shabaha na malengo ya kila mtu katika mgongo wa ardhi hii. Anasema labda kwa hilo lipi? Anamwambia mimi kabla sijalala usiku humwelekea Mola wangu kumwambia ya Rabbi, nimemsamehe yoyote ambaye amenikosea. Yani mimi silali na fundo katika moyo wangu. Ndugu yangu yoyote ambaye nimekwazana naye, ya Rabbi, nisije nikafa katika usiku huu ukachukua roho yangu, kwa sababu desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qadha alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Hii ni desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah ndiye mwenye kuziua nafsi zote wakati unapofika muda wake wa kufa. Wallati lam tamut, na nafsi ambazo hazijafa ni mimi na wewe. Allah huwa anaziua vile vile, lakini anaziua fi manamiha, pale usingizini unapolala pale, roho inakuwa imetolewa pale, inakwenda nazunguka huko, mara unajiona uko unaota uko Marekani huko, mara unaona sijui uko wapi, sijui huko umeota umekuwa rais.
Eti wewe rais wa Kenya umeota rais wa Kenya, ukiamka huna shilingi 2 mfukoni, lakini ushaota rais huko, ushaamrisha. Ndivyo ilivyo. Sasa desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayumsiku allati qadha alaiha almaut, zile nafsi ambazo zishahukumiwa leo ndio siku yake ya kifo, pale mtu kalala ile roho hairudishwi. Ndiyo sisi tukiamka asubuhi tunasema jana usiku tumezungumza naye mzima, kaondoka, tumeagana, kaenda kulala, asubuhi tunatangaziwa matangazo ya kifo. Ndiyo desturi ya Allah, fayumsik, anazuia ile roho, wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na zile roho nyingine ndo zinaachiliwa zinarudi katika vile viwiliwili, ndio tunaamka. Halafu mtu anashindwa hata kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi nushur. Namshukuru Allah ambaye amenipa uhai baada ya kuwa amenifisha. Ulikuwa umekufa, ulikuwa umekufa. Sasa huyu anasema ya Rabbi, usije ukaichukua roho yangu usingizini hali ya kuwa nina fundo katika moyo wangu na ndugu yangu Muislamu aliyenikosea nimemsamehe, ya Rabbi, niko safi naye. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Anamwambia labda hilo ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amenibashiria pepo mimi. Kwa nini mimi na wewe tusijikurubishe kwa Allah kwa sifa kama hii? Kwa nini mimi na wewe tusijikurubishe kwa Allah kwa jambo kama hili? Tukajitahidi kila wakati, kila muda, kwa sababu almautu yaati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Huenda ule wakati mimi na wewe tumeinua miguu yetu, tumedhamiria kwenda kumfanyia mtu ubaya, kumfanyia mtu uadui, wakati ule ule kabla hujafika kule ukadondoka njiani ukafa. Unakufa wakati ndani ya moyo wako una mifundo na azma mbaya kuhusu ndugu yako Muislamu. Kwa nini mimi na wewe tusiwe kama hivi? Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katika aya hii ametuonyesha kuwa wanaokuja, kila wanaokuja baadaye ni ndugu wa waliotangulia mwanzo. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Rabbi tusamehe sisi na ndugu zetu ambao wametutangulia katika iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala alikuwa na maneno yake mazuri akisema, asema ikhwanuna ahabbu ilaina min ahlina, ndugu zetu wanapendeza zaidi kwetu sisi kuliko watu wetu wa nyumbani, mke na watoto. Ikithibiti kuambiwa huyu ni ndugu yako, innamal mu'minuna ikhwatun, ikhwanuna, ndugu zetu, ahabbu ilaina, wanapendeza zaidi kwetu sisi, min ahlina, kuliko watu wetu wa majumbani mwetu. Kwa nini? Anasema ahluna yudhakirunana bidunya, watu wetu wa nyumbani, jamii, familia ile tuliozaliwa nao, watu wana brother nation na sisi, watu wale wanatukumbusha dunia mara nyingi, maendelezo, fanya biashara ili iwe hivi, ili umwachie umjengee mtoto nyumba, ili iwe hivi, ili iwe vile. Mara nyingi watu wa majumbani mwetu hutukumbusha nini? Hukaa kukumbushana vikao vya kidunia vya kifamilia, kupanga mambo. Lakini anasema wa ikhwanuna yudhakirunana bil akhirah, lakini ndugu zetu hutukumbusha akhira. Tumefunga safari kutoka Zanzibar kuja hapa Chundwa, hapa Chundwa, safari ilikuwa refu, hakuna kilichotuleta hapa zaidi ya udugu na mapenzi ya kiimani. Hakuna chengine, hakuna chengine. Na nyinyi mmeacha yenu kwa sababu ndugu yenu kaja kukutembeleeni. Hakuna chengine isipokuwa ni mapenzi ya kiimani ya udugu. Hapa twakumbushana, jamani, usalama wetu wa akhera mbele ya Mola wetu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Hakadha yaqul, anasema ahluna, watu wetu sisi, yudhakirunana bidunia, kila wakati nyumbani tukumbushana mambo ya kidunia. Wa ikhwanuna, lakini ndugu zetu, yudhakirunana bil akhirah, wanatukumbusha sisi akhera. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha, kwa sababu haiwezekani mimi na wewe na mwingine yoyote tuishi hapa duniani bila ya kukwaruzana, hilo haliwezekani.
Lazima tutaishi kwa kukwaruzana. Watu wa hapa watakwaruzana na watu wa pale, watu wa mtaa huu watakwaruzana na watu wa mtaa ule, baba na mama ndani ya nyumba wanakwaruzana. Watoto waliozaliwa baba mmoja mama mmoja hukwaruzana. Kwa vile maisha lazima yawe hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea ibada ambayo imepindukia swala, imepindukia funga. Ya Rabb, ibada kubwa ambayo ukitokezea mkwaruzano baina yako wewe na ndugu yako, usifure ukamwambia utanitambua. Kutambue vipi wewe kiwiliwili? Ni mafunza matupu wewe ndugu yangu kaburini. Unapata wapi ujasiri wa kumwambia mtu utanitambua, wakati huyo huyo unategemea ukidondoka ukifa akubebe akukoshe akakuzike? Huwezi kuinuka mwenyewe ukasema niacheni mwenyewe mimi mbabe na kwenda kujizika mwenyewe, kama sharifu fulani tulioambiwa kainuka mwenyewe akaingia kaburini. Huwezi. Tutakukosha, tukugeuze tutakavyo sisi, geuka huku geuka huku, tukutilishe udhu, tukupambe kwa manukato mazuri. Sisi ni ndugu zako, hatukupeleki mbele ya Mola wako unanuka majasho, tunakukogesha na baada ya hapo tunakupamba, baada ya hapo tukuleta, tunakuswalia, kukuombea maghfira. Ya Rabbi, huyu ndo inqataa amaluhu, huyu matendo yake yashakatika hapa duniani, ya Rabbi msamehe basi tena amekuja kwako huyu, twakuombea wewe. Kisha tunakuchukua kwa taratibu, tunaamrizana, usimbebe kwa vishindo, utamuumiza. Tunakukosha kwa maji ya uvuguvugu yasiyokuwa ya baridi wala ya moto, kwa sababu machungu ya roho ambayo umeyapata wakati wa kutoka roho. Tukikutia maji ya baridi utaumia sana, tukikutia maji ya moto maji ya uvuguvugu ya taratibu, tunakwenda kukuzika, na baada ya hapo tutakuombea dua nzuri nzuri kila wakati. Allah tabaraka wa taala hataki mtu aseme utanitambua. Hapana. Ikitokezea ugomvi baina ya ndugu Waislamu, Allah katuwekea ibada, ibada kubwa kama tutakavyotajiana, yenye kupindukia swala, swala jama, yenye kupindukia funga, funga jama. Ibada hiyo imewekwa pale unapoona ndugu zako wamegombana. Ukiona tu ndugu zako wamegombana, kimbilia haraka kuwapatanisha, wanasihi, msiinue silaha kwenda kumdhuru yule yule ndugu yenu, kwani mkikaa naye kitako mkazungumza mkalisuluhisha hili ambalo limekupelekeni mkagombana, mtapata faida gani? Kwa nini muendeleze mapambano? Kwa nini muendeleze kuuana, kukatana? Hiyo haijengi, inabomoa. Allah tabaraka wa taala akatuwekea ibada endapo linapotokezea jambo baina ya ndugu sisi Waislamu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah la'allakum ish turhamun. Innama, watu wa lugha wanaita kuwa hii ni adatu hasrin, ni chombo cha kuweka mpaka. Mpaka maana ni kuweka limitation. Hivyo utakavyoambiwa ndo hivyo hivyo, kama ulikuwa unajua vingine hivyo unavyojua sivyo, ndivyo ni hivi. Baada ya innama kafa wa makfufa tufidu maadha alhasr. Anasema innama, Kiswahili chake useme kwa hakika, si vinginevyo. Sikiza hivyo inavyokuja mbele, almu'minuna ikhwatun, waumini wote ni ndugu, si vingine. Fa aslihu, basi ikitokezea tumegombana, tumekwaruzana, huyu mmoja huyu kapetuka mipaka kwa ndugu zake, basi hao wengine nao wasije juu, njoni chini. Fa aslihu baina akhawaikum, tengenezeni baina ya udugu wenu, tafuteni kila njia papatikane maelewano, maridhiano. Allah tabaraka wa taala amejalia mtu mmoja kamuua mwingine, bado akajalia kuwa huyu ni ndugu wa yule aliyemuua. Allah kajalia ikitokezea mmoja katika Waislamu kamuua mwingine, si kwa makusudi kamuua, Allah kajalia bado huyu ni ndugu yenu, akawaambia wale waliobakia hai. Kwa mfano, mimi nina ndugu yangu, ndugu yangu kauawa na fulani. Sisi ambaye ndugu yetu kauawa twatakiwa kuchukua fidia kwa huyu aliyefanyaje, aliyeua, ambayo inaitwa dia.
Katika lugha ya kisheria sio fidia, inaitwa dia. Sasa basi Allah tabaraka wa taala akasema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi biihsan. Mahallu shahid, faman ufiya lahu min akhihi. Huyu kashaua, huyu kaua ndugu wa watu. Ndugu akamwambia basi utatulipa kiasi kadhaa ile kufidia yule ndugu yetu. Allah akasema atakayesamehewa asiuawe na ndugu zake wa Kiislamu, basi akaekewa dau fulani, pesa fulani alipe, basi kwa vile hawa bado ni ndugu. Yule aliyokufa ndo kishakufa jamaa. Sisi tuliobakia tusifanyeje? Tusigombane, tusizozane. Sheria ya Kiislamu imesema basi tupe kiasi kadhaa, ndio mahakama imeamua hivyo. Bas fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan. Wale wanaodai kumdai huyu, wewe umetulia ndugu yetu, basi fattiba'un bil ma'ruf, wakienda kudai zile pesa zao wadai kwa wema, sio kumsimanga. Wewe umetulia ndugu yetu, tutakuwa sasa hivi. Alqisasu haq, wasemaje? Sema su, haitakiwi hivyo kisheria. Ittiba'un bil ma'ruf, nendeni mkadai chenu kwa wema. Na yule ambaye anadaiwa naye anatakiwa kufanyaje? Wa adaun ilaihi biihsan, naye alipe cha watu kwa wema, asije akawa anapita mtaani kuua mmeua na bado nipo, na mwingine akinzingua na ua. La, adaun ilayhi biihsan. Mahallu shahid faman ufiya lahu min akhihi. Wa huna yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna ikhwatun. Na aya hii imekuja kabla yake kuna aya inasemaje? Wa in taifatani minal mu'minina qatatalu faaslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at faaslihu bainahuma bil'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ndani ya aya Allah zungumza sulhu mara mbili. In taifatani minal mu'minina qatatalu, ikiwa kuna makundi mawili katika waumini wanapigana. Haya mambo ndugu zangu yanatokea katika jamii. Kuna sintofahamu, hatuwezi kuelewana katika wakati, nyakati zote tunaelewana tu. La, kuna mambo yatatokea, lazima tutakwaruzana. Sasa ikitokezea makundi mawili yanapigana, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, basi litokezee kundi la tatu likafanye sulhu, lipatanishe pale. Wasulhu khairun, sulhu ni bora kuliko kuendeleza mapambano. Sasa wakati kundi la tatu linasuluhisha hapa, inawezekana kundi moja likakubali, sisi tumekubali tusiendeleze mapambano ya ndugu zetu, lakini kuna kundi moja likasema hapa sisi hapa mapambano hayeshi mpaka tone la mwisho, watuue au tuwaue. Wako baadhi ya watu wana jeuri kama hiyo na kiburi kama hicho, hapa hakuna hivi wala vile, mpaka mwisho, mpaka tone la mwisho ndio kitaeleweka hapa. Allah akasema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kundi moja litafanya jeuri, halitaki suluhu. Ala, sisi tumekuja kwa ajili ya dini kusuluhisha, hawa hawataki suluhu, faqatilu allati tabghi. Sasa lile kundi la mwanzo na hili kundi lilokuja kusuluhisha litaunga nguvu kuwatia adabu hawa. Lengo si kuwatia adabu, lengo ni kuwarudisha katika usawa, hatta tafia ila amri llah. Yani tunawapiga si kuwakomoa, si tunaelewana vizuri? Tunawapiga ili wafanyeje? Warudi katika usawa. Fa in faat, ikiwa watarejea, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Basi haya tunaweka kikao hapo, yamekwisha sasa kwa uadilifu bila ya kupendelea. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kisha mbele aya zinazofuatia ndio ikaja innamal mu'minuna ikhwatun, hakika nyinyi waumini nyote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi tengenezeni baina ya udugu wenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kurehemewa. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul fi alhadith alladhi rawahu al-imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi au ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kukamilika kiimani mmoja wenu akawa na nafasi nzuri mbele ya Allah, Allah akamnyanyua daraja, kwa sababu Allah anawanyanyua daraja wenye iman. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Allah anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu, tena anawanyanyua kwa daraja nyingi. Kwa hivyo ili tufikie katika level hii, tufikie katika daraja, Allah subhanahu wa ta'ala tunyanyue kutoka katika hali za kidunia. Tunaonekana sisi, wengine wanaonekana kwamba hawakuzaliwa katika makabila ya kisharifu, wakaonekana wao ni watu duni, hawana usharifu, lakini kwa imani zao ndio Allah atawafanyeje? Atawanyanyua. Sasa isije ikawa duniani ulidharaulika kwa sababu si sharifu, na akhera mbele ya Mwenyezi Mungu huna lako. Kwa nini? Kwa sababu ma haqqaqta al-iman, wewe hujaihakikisha ile imani kisawasawa. Sasa hawezi kukamilika kiimani mmoja wenu mpaka afikie katika daraja ya kunyanyuliwa darajat mbele ya Allah subhanahu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile ambacho anakipendelea yeye kwenye nafsi yake. Nani katika sisi ambaye anapendelea kwa nafsi yake watokezee watu wamkate mapanga, wamkate mkono? Hakuna. Nani katika sisi ambaye anapenda kuuguza donda jicho limetoka kwa sababu watu wamempiga? Hakuna. Basi kama hupendi wewe kufikia hayo, unapenda uishi katika maisha salama, unakula vizuri, alimradi uko katika siha na afya, mpendelee ndugu yako Muislamu hivyo. Na huwezi kuwa mu'min kisawasawa mbele ya Allah mpaka uwe na tabia ya kuwapendelea watu hivyo. Ndio tunasimuliwa sisi katika vita, maswahaba wanapambana katika vita, kiu imekuwa kali, wamelala chini hivi. Basi mmoja amwambia ndugu yake, nenda kanitafutie maji. Ashapigwa panga yuko chini hapo, ashapigwa panga yuko chini. Amwambia ndugu yake, kanitafutie maji ya kunywa, naona mazingira magumu, jua kali, upanga ndo huo ushanikata hapa, alafu nina kiu kali sana. Ndugu kaenda kumtafutia maji, kamletea. Kabla hajayanywa maji, anasikia kuna mtu anaita, naomba maji, naomba maji, kiu kali. Muislamu mwingine huyo kalala chini. Yule ndugu Muislamu anamwambia kakake, anamwambia shika haya maji mpelekee yule kwanza. Anaonesha yule ndugu yangu ana kiu kali sana. Hii ni mauqif moja nzito, ni mauqif moja nzito. Wakati wa kutoka roho, mtu ashapigwa mapanga katika vita, katika jihad, anamwambia mpelekee ndugu yangu kwanza, anaonyesha yeye ana kiu kali sana kuliko mimi. Anaondoka, anakwenda kumpelekea yule. Anafika kwa yule, kabla hajayanywa wanamsikia mwingine anaomba maji, nateseka vibaya. Na yule naye anamwambia mpelekee ndugu yangu, huenda yeye ana kiu kali sana kuliko mimi. Anapelekewa yule watatu, kabla hajayanywa yale maji, roho imekatika, roho imekatika. Inabidi arudi kwa huyu amletee maji, akirudi kwa huyu roho ishatoka. Inabidi arudi kwa yule wa mwanzo kumpelekea maji, akirudi kule roho imetoka. Hakuna mmoja kati ya wale watatu aliyeonja funda la maji yale, kwa sababu ya kila mmoja, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawatanguliza wenzao kwenye nafsi zao hata kama wao ni khasasa, ana haja nacho kweli kile kitu, lakini yuthiruna ala anfusihim. Kwanza ndugu yangu, tuko hivi sisi katika miji yetu, ndio Uislamu wetu umetufikisha hapa sisi. Mtume swalla salam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kukamilika kiimani mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile ambacho anakipendelea yeye kwenye nafsi yake. Anasema Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullahu tabaraka wa taala, lam yabqa min ladhati dunya illa qada'u hawaiji al-ikhwani. Kiuhalisia kama watu watapima wenye kujielewa, asema lam yabqa, haikubakia min ladhati dunya, katika ladha utamu wa maisha hasa ya hapa duniani, watu waishi kwa raha, min qadai hawaiji al-ikhwani, kuliko mtu kuwa na tabia ya kukidhi, kusaidia matatizo na haja za ndugu zake. Hiyo ndo ladha ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu baraka zitamiminika. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah daima yupo kwenye kukusaidia. Ewe ndugu Muislamu, una matatizo yako ya kifamilia, mke wako, watoto wako, majirani, kadha wa kadha wa kadha, Allah atakusaidia wewe, atakuepesishia mambo yako. Madumta fi auni akhika, kwa muda wa kudumu kwako wewe ukiwa katika kutoa msaada kwa ndugu zako. Hivyo hivyo geuza kinyume, Allah tabaraka wa taala atakutia adabu ikiwa wewe ni mwenye kuwadhuru ndugu zako wa Kiislamu. Kinyume, alaksu bilaksi, kinyume kwa kinyume. Ikiwa mtu mwenye kuwasaidia watu Allah ampe msaada wake, basi naam, mwenye kuwadhuru watu Allah subhanahu wa ta'ala atampa madhara makubwa kuanzia duniani mpaka akhira na kwenda mbele. Kwa hivyo ladha ya maisha, maisha yenye msaada, yenye baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu kuishi kwa kupendana, ni watu kuishi kwa kusaidiana. Wakiona imekuja sababu tu ya kuleta farqa baina yao, wahakikishe vitawekwa vikao hapo vya kuhakikisha sulhu inapatikana. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Sisi hatuvurugwi kwa mambo ya kidunia, yote yatapita. Udugu wetu una thamani kuliko chochote. Udugu wetu wa iman una thamani kuliko chochote. Damu, wachilia mbali damu, chozi la ndugu yetu Muislamu linalomtoka kwa machungu ya maradhi, kwa machungu ya umaskini, kwa machungu ya dhiki, latakiwa lituume. Chozi leo hii inamwagika damu ya Muislamu mbele ya Waislamu, bali wao ndo wanamwaga Muislamu mwenzi wao, wanamwaga damu. Damu ya Muislamu inamwagwa na Muislamu mwenzi wake. Haya ni mazingira makubwa yanayoweza kupelekea laana kubwa katika miji na vijiji. Allah subhanahu wa ta'ala akaondosha baraka, akaondosha neema katika miji hiyo, kwa sababu watu wamekwisha kupetuka mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Na tuelewe ya kwamba, naomba hili jambo lieleweke vizuri, kwa uzito wake kumwaga damu ya Muislamu, uzito wake. Nisikilizeni vizuri ndugu zangu wa Kiislamu, hili jambo zito na kila kitu kipimwe kwa mizani yake. Mtume anasema sallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdi yawm al-qiyama madha? As-sala. Jambo la mwanzo watakalohesabiwa watu kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni sala. Katika hadithi nyingine akasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdi yawm al-qiyama fi ad-dima. Jambo la mwanzo watakalohesabiwa watu siku ya kiyama ni kuhusiana na damu. Hilo ndo la mwanzo. Maulama wakazifafanua hadithi hizi wakasema matendo ya wanadamu yamegawanyika sehemu mbili. Kuna matendo ambayo ni baina yako na Mola wako, kama hiyo kuswali, kufunga, kukadha, hayo ni matendo yako baina yako na Mola wako. Na kuna matendo baina yako wewe na wenziwo ambao unaishi nao, unaishi na watu wewe, unaishi na majirani wewe. Hayo ndiyo Allah tabaraka wa taala la mwanzo katika maamiliano, katika muamala, la mwanzo atakaloliuliza Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhusiana na damu za watu. Huu ni uzito ulioje ikiwa hilo ndo la mwanzo litakalofuatiliwa. Kama uliwahi kumwaga damu ya mtu, leta toba haraka kabla hujafa, na uwanasihi na kuwapa mawaidha wengine wote ambao bado wana ususuavu katika mioyo yao, ambao wanaweza kumwaga mtu damu hivi sasa, Muislamu mwenzi wao, wanasihi kwa mapenzi na huruma. Damu jamaa, damu ya tone moja la damu ya Muislamu lina thamani kulikoni Al-Kaaba, kulikoni Al-Kaaba, kama Mtume swalla sallam alivyosema. Leo hii damu ya Muislamu inamwagika kwa wingi wa kiasi kama hicho. Uzito wa jambo la kumwaga damu ya Muislamu ni kwa ndo la mwanzo, kama ambavyo katika matendo yanayohusiana baina ya mja na Mola wake la mwanzo ni swala. Hii ni kuonesha kwamba swala ni kitu kizito sana, au sio? Basi kinyume chake ni kwenye damu. Kumwaga damu ya Muislamu ni jambo moja zito sana. Uzuie mkono wako na zuia mdomo wako kuchangia kumwagika damu ya Muislamu. Ondoka katika kikao ambacho watu wanapanga kumwaga damu ya Muislamu. Ondoka, wanasihi watu, hilo sio jambo la kheri.
La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika minong'ono mingi wanayonong'ona watu, illa man amara bisadaqa, isipokuwa watu watakapokaa na kunong'ona kuamrishana kutoa sadaka, au ma'rufin, au wakamrishana wema kama tulivyokaa hapa, au islahin baina nnasi, au kupatanisha baina ya watu waliogombana. Haraka haraka jamaa, papatanishwe hapa, pataharibika mambo. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima, na atakayeyafanya hayo ya kusuluhisha baina ya watu, watu wakaacha mambo yao, jamani, huku kuna watu wamegombana, watu wanapigana, wakaacha yao, wakenda wakaweka vikao mpaka wahakikisha suluhu inapatikana kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nu'tihi ajran adhima. Allah anasema wallahi tutampa ujira mkubwa ambao hakutarajia, kusuluhisha baina ya watu ambao waligombana, ndugu watakatana, majirani hawatoelewana. Ali ibn al-Husayn siku moja aliwahi kumwambia mtu, sikiza watu waliofahamu nini udugu na nini hatari ya kuvunja udugu. Watu wanaishi hawaelewani, nini hatari yake? Anamwambia, hal yudkhilu ahadukum yadahu fi jaybi akhihi fayakhudha ma yuridu bighairi idhnihi. Anafika hivi pale hivi, anawambia hivi, nyinyi mmoja wenu anaweza kuingiza mkono wake kwenye mfuko wa ndugu yake kisha akachukua akitakacho bila ya idhini yake. Yani mimi nakutana na wewe, salamu alaykum, wa alaykum salam, kaifa alhal, khair khair, tayib tayib. Mimi naingiza mkono wangu katika mfuko wako, sawa eh? Kisha natoa 1000, 2000, 3000 bila ya wewe kukutaka ruhusa. Bana, na shida hivi, nitakwenda kununua. Yani hebu vuta picha wewe leo utaniona mimi ni mwenda wazimu kiasi gani, ustazi kachanganyikiwa kiasi gani. Yani nakuja natia mkono kwenye mfuko wako, natoa 1000, kisha huyo yani wewe ukisema usiseme mimi nakwenda kukidhi haja zangu. Anamuuliza, nyie mshafikia katika daraja hilo? Hebu tujibuni hili swali hapa. Tushafikia sisi katika daraja mtu ndugu yako umekutana naye, asalamu alaykum salam, vipi hali? Kwa mashaka salama, katoa 1000 kwenda zake. Maanake hii ni kuvunjiana heshima, kuanzia hapo ndo uhasama. Mwizi yule jambazi anjifanyia akili zimemruka, kaja amekutana naye asubuhi, kati ya mkono kwenye kanzu yangu. Ala, wewe ulipokutana naye kafanya hivyo, na mimi nimekutana naye pale kati ya mkono. Ah, kumbe yule hatujui. Watu wanaunga njama kumpiga mtu. Je, tushafika sisi kwenye udugu huo? Anawauliza wale aliyeulizwa hivyo, qala la, akasema do, hey, hiyo level kubwa ya mkono tena, anjua nimeipata wapi mimi hiyo 1000 mpaka yeye aje atie mkono tukaichukue? Qala la, akamwambia bado, hapana, hatujafikia sisi katika level hiyo. Qala, akasema kumwambia lastum bi ikhwan, bado nyinyi hamjawa ndugu, bado hamjafikia katika ule udugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Kwa nini? Wenzetu walikuwa walipokuja muhajirin kutoka Makka kuja Madina, walifika watu katika Ansar kumwambia mtu, mimi nina wake wawili Sheikh, mimi nina wake wawili, twende ukachague mmoja ni muache umuoe wewe. Geuza kinyume leo, mimi nije nikwambie wewe una wake wawili, acha mmoja nioe mimi. Eh? Hivi unaipima, lakini situation unasemaje? Hebu sijasikia vizuri, hebu wasemaje? Na wakati huo unasema mimi ndo nalikunja hivi, unasemaje? Yaani hujamaliza nishakutia moja la sikio hapa kizunguzungu chini. Yaani mimi niache mke wangu wewe. Sasa hii ilifikia level, hebu fikiria udugu ulikuwa mkubwa kiasi gani. Mtu amwambie mtu kama vipi nikaache mke, pamoja na kwamba baadhi ya maulama wanaitia maneno hii riwaya, lakini iko katika mazingira ya kupeana ibra ilifikia hivyo. Mtu amwambie mtu mimi nina nyumba mbili, twende nikakupe moja. Udugu ulifikia hivyo. Sasa huyo amwambia kama nyinyi bado hamjafikia katika level mtu aweza kutia mkono wake. Maka haya mazingira, kwa sababu sisi imani zetu ni ndogo, unaweza kusema mambo kweli yanawezekana, si ya kutunga tunga haya. Lakini ilifika hivyo. Wakati mtu yuko kaeka baskeli yake hapo nje, anakuja mtu anachukua baskeli bila idhini ya mwenzio, anakwenda anafanyia haja zake, kisha rudi anairudisha pale, wala hakuna habari za kulaumu. Lakini leo hii baskeli imechukuliwa asubuhi, Saa 7 mtu kisha kwenda kwa mganga kuroga. Nani kachukua basikeli yangu? Kimya, sio? Tutatambuana, atairudisha mwenyewe. Baada alikuwa anania maskini airudishe kwa nia nzuri, lakini anairudisha sasa hivi akiwa na kichaa mtaani, anairudisha na kichaa, kasharogwa. Imefikia katika level kama hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutengenezea sisi picha ambayo itakuwa ni tiba lau kama tutaelewa makusudio ya sheria ya kuwekwa hivi jamii, kuwekwa familia, tukae mtaa mmoja kama hivi, watu tunaishi tunashirikiana. Ametutengenezea picha na hadithi adhim ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi ambayo amesimulia Imam Muslim akisema, mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhuma. Mfano wa Waislamu sisi katika mji wetu mmoja huu wa Chundwa, katika mji wetu wa Siyu, katika mji wetu wa Pate, katika mji wetu mfano wa Waislamu katika kupendana kwao na kuoneana huruma kwao ni kama mfano wa mwili mmoja, mtu anavyoupenda mwili wake. Kiungo kimoja kikiuma, mwili mzima unashirikiana kukesha usiku kwa kukesha na homa. Anaumwa mtu halali, kwa nini? Linauma tumbo tu, tumbo tu linauma, sio kwamba mwili mzima, tumbo tu. Lakini usingizi hapo hauji, na viungo vyote viko huu, mikono, mdomo unashiriki kusema subhanallah, na pua nazo sababu we mtu akiumwa mihemo ile inabadilika ile, inabadilika ile pua ya shiriki, alimbadi kitu kadha, kila kiungo utakuta kinashiriki kwenye maumivu ya kiungo fulani. Ndivyo ambavyo Waislamu tulitakiwa kuwa, ambavyo sasa hivi hatuko hivyo sisi. Sisi tunatakiwa tuwe hivi kama ambavyo unaona mkono mmoja kama umekula au umeshika kitu cha mafuta mafuta au kitu chochote chenye harufu kadhaa, ili ukoshe vizuri mkono huu lazima utumie mkono wa pili, unasugua, sio? Hata kama unasugua kwa mkono mmoja unapata tabu, achukua muda mrefu. Lau ungesugua kwa mkono wa pili ni mara moja kile kitu kingelimalizika kikaondoka. Ndivyo Muislamu anavyomuhitajia Muislamu mwenziwe, njoo nisugue hivi mkono kwa mkono mwenziwe, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa kuna alaka kubwa ambayo imewekwa na kuzungumzwa katika sheria. Dakika 42 sasa.
Adhan saa ngapi? Robo.
Ni kasorobo sio?
Tufikishe hiyo. Pengine dakika 5 kwa wadhini.
Dakika 3.
Hata maswali badala adhan.
Haya.
Kabla saa 5.
Wacha tufungie hichi kikao chetu insha Allah kwa hadithi chache za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo zinaashiria uzuri wa maisha na utamu wa maisha umefungamanishwa katika haya masala ya udugu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu ambayo mtu atakuwa nayo ndani yake basi amepata utamu wa imani. Imani ina utamu wake jamaa, wallahi asikwambie mtu, imani ina utamu wake. Na unapokutana ndugu yako mu'min hutamani aondoke katika ubavu wako, watamani kila siku uwe naye tu, walala waamka pamoja, mwashirikiana katika mambo. Imani na utamu wake inafikia pahala, subhanallah. Sasa ili kufikia katika utamu huo, basi jambo la kwanza Mtume sallam alitaja an yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillah, umpende mtu usimpende isipokuwa unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tengeneza mapenzi baina ya watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifikia katika level hiyo, hapo umefika katika level ya iman, na kila mmoja katika ndugu zako waliokuzunguka wanastahiki kuyapata mapenzi yako kwa sampuli hiyo. Usimpende kwa sababu ana kitu, hichi kitu kitaondoka. Je, kikiondoka itakuwaje? Mpende kwa sababu ya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ajili ya Allah manake huyu ni mu'min kama mimi, ni muislamu kama mimi, kwa hivyo nampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sarrahu an yajida ta'ama al-imani, yoyote ambaye ana hamu, anapenda apate ladha ile tamu ya imani, falyuhibba almar'a, basi na ampende mtu, ampende ndugu yake Muislamu, la yuhibbuhu illa lillahi azza wa jalla, asimpende kwa ajili nyingine isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huko tayari adhurike kabisa.
Huko tayari adhuriki kabisa, na akidhurika yeye unaonekana kwamba umedhurika wewe. Hapa Mtume sallam anafungamanisha udugu wa kupendana kwenye imani, yani ili imani iwe na utamu hasa ule ambao unatakiwa, basi tuwe tunapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukingane kwenye mambo ya makinga. Mwisho hadithi ambayo amesimulia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume anasema inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu yawma alqiyama, Mtume Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atanadi siku ya Kiyama, viumbe wote wamekusanywa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliopendana kwa sababu ya utukufu wangu? Wako wapi watu ambao duniani walikuwa wakipendana, wakisaidiana, wakikingana kutokana na madhara? Wako wapi leo? Hivi Allah atakapolitoa tamko hili siku ya Kiyama, ushaipima wewe nafsi yako, utakuwemo katika hao wenye kupindana na wenzao? Nafsi zetu ni chafu jama, wingi wetu tunachukiana sisi, bali wingi wetu tunathubutu kunyanyua mikono yetu kudhuriana sisi. Leo Allah tabaraka wa taala alitamke tamko kama hili, alafu wewe au yule fulani hayumo katika hili, amekula hasara kiasi gani huyu? Allah anauliza aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao walipendana kwa utukufu wangu mimi? Alyauma udhilluhum, siku ya leo nitawafunika kivuli, fi dhilli, katika kivuli changu, yauma la dhilla illa dhilli, siku ya leo ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Na katika hadithi, sab'atun yudhilluhum Allah yauma la dhilla illa dhilluhu, ni watu saba ambao Allah atawafunika katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Rajulani tahabba fillahi ijtamaa fihi watafaraqa alayhi au watafarraqa alayhi, ni watu wawili ambao walipendana kwa ajili ya Allah, wakashikamana wakaandamana katika mambo yao kwa ajili ya Allah, na walipotengana walitengana kwa ajili ya Allah. Yani maana yake ndugu zangu, kituunganishe sisi lile neno la Allah la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizo ndizo ambazo zitatutofautisha sisi. Ikiwa mtu yupo katika hayo, hatuwezi kugombana naye, hatuwezi kupigana naye, hatuwezi kuuana naye. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr, kutukanana na muislamu mwenzio huo ni ufasik. Bisa lismu lfusuqu ba'da liman, ni ubaya mno mtu kuitwa fasik baada ya kuwa ushaamini. Yani wewe ni mu'min halafu wapewa sifa ya ufasik, na sifa ya ufasik inapatikana pale wewe unapotukanana na muislamu mwenzio. Wa qitaluhu kufr, na kule kupigana naye panga kwa panga, hayo ni katika madhambi makubwa yaliyopindukia mpaka yakasifiwa kwa sifa ya kufr, yani kufru ni'matillahi, yani ni'matul ukhuwa, sio ile neema ya udugu, wewe ikufuru ikataa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha iltaqa almuslimani bi sayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnar, wanapokutana Waislamu wawili kwa panga zao, aliyeua na aliyeuliwa wote motoni. Masahaba wakashangaa, hadha alqatil, huyu ndiye aliyeua, kwa hivyo hatuna mashaka kaua ende motoni. Fama balu almaktuli, mbona huyu aliyeuliwa? Kasema liannahu kana harisan ala qatli sahibihi, kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa na hamu amuue mwenziwe, kawahiwa yeye ndo kauliwa, lakini na yeye angemwahi mwenziwe angemuua. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa jazakumullahu khaira.